Uchaguzi kwa ujumla wake hali ni shwari, wagombea wanafika kwenye ofisi husika kwa ajili ya kuchukua fomu na kurejesha. Kwa ujumla wake kuna wagombea wa CCM 25 kwenye kata, kwenye ngazi ya kitongoji, na kwa maana ya Chadema wamegombea kwenye maeneo ya vitongoji vitatu, na ACT Wazalendo wana jumla ya vitongoji 15 walivyokuwa wamesimamisha wagombea. Lakini kimsingi kwa maana ya kiofisi hatujapata hizo taarifa za wao watu, na nikimaanisha kwamba wanaokuja kuchukua au walokuja kuchukua wako kwenye michakato ya kurejesha. Lakini pia kwenye kijiji cha Rioguru hatuna hiyo taarifa ya kuonekana watu wanatishiwa. Kimsingi watu wamechukua kwenye level ya kijiji mpaka kwenye vitongoji, na kwa maana ya uchukuaji na urejeshaji kwenye kijiji cha Rioguru wagombea wote wamerejesha kwa vyama vyote vitatu, CCM, ACT pamoja na Chadema. Kwangu wito naotoa kwa wadau wa siasa na hasa wale wenye dhamana kwa maana ya vyeo vya chama, wanapoona tatizo limetokea mahali basi watuhusishe ili tuone namna ya kulisolve kama lipo, lakini tuangalie kwa ukubwa kiasi gani, maana tunawezekana ikawa hilo jambo lipo lakini haliko kwenye ukubwa ule ambao unazungumzwa.
Jumla ya wagombea wapatao 40 wamechukua fomu na wamerudisha wote. Katika hao wa CCM wamechukua 25, ACT wamechukua 11 na Chadema wamechukua 4. Na zoezi limeenda vizuri. Mgombea alikuwa anakuja anachukua fomu anaenda kujaza, na wote wamerudisha kwa wakati na zimepokelewa bila shida yoyote au changamoto yoyote.
Leta fomu ni jumla watu 46 kukiwa na vyama viwili ambavyo ni kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na upande wa ACT Wazalendo. Chama cha CCM katika vitongoji wameleta wagombea wote 10 na upande wa ACT Wazalendo wameleta wagombea 6, na kwa viti maalum wanawake CCM wameleta wagombea 9 na ACT Wazalendo wameleta wagombea 8, na pia kwenye kinyang'anyiro cha wajumbe mchanganyiko ACT wameleta watu 6 na CCM pia watu 6, wagombea 6. Kwa hiyo na upande wa pia wenye viti wa kijiji kila chama kimeleta mgombea mmoja mmoja. Kwa hiyo wamefikia idadi ya watu 46 na mpaka.
Amekuja kunielekeza huyu mjomba huyu, nikaogopa, lakini baada ya kuogopa nikaenda kwa mkuu pale. Nilivyoenda kwa mkuu wangu nikamwelekeza kuna moja mbili tatu, kwa jinsi alivyonifanyia mimi mjomba. Mimi sikumjibu lolote, nikamwacha kwa vile amekuwa mjomba wangu. Basi sasa uzuri wake alipokiongea vile pale na watu wanamuona alipokaja hapa pale, ila alikuja kunikanya tu kwamba nisiwe chama hiki,
Kwa alokuja kukwambia usigombee ama usio chama hiko ni ndugu yako.
nisigombee mjomba wangu mimi wa baba mama mmoja na mama yangu mzazi. Mimi fomu nitajaza na nitaendelea kugombea, maana sijatishwa na serikali.
Mimi mchakato wa uchaguzi nimeona kwa sababu sijaona changamoto yoyote tena. Sijaiona changamoto ya kusema imetokea kwa au kutokea ile kutokea ile, sijaona.
Nimechukua fomu ya uwenyekiti wa kitongoji kupitia chama cha ACT Wazalendo. Fomu nimechukua, nimejaza na nimerudisha. Sijapata changamoto yoyote. Nimejibia maswali yote ambayo nimejaza maswali yote ambayo yameelezewa mle kwenye fomu na nimerudisha kwa afisa mtendaji na ameturudishia hizo moja moja ambazo zilizotakiwa zirudishiwe.
Hili kwanza mi binafsi nitoe mshangao na chelea kulisemea vizuri zaidi, kwa sababu swala zima la mchakato wa uchaguzi anayesimamia ni mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini sisi tunachotaka kusema tu kwamba toka tumeanza mchakato huu, kwa kweli sisi tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Mara kwa mara amekuwa akituita viongozi wa vyama, tunakaa pamoja, tunajadiliana, kama kuna maoni watu wanayatoa, kama kuna changamoto tunasema pale, na wenzetu wa serikali pia wanatupa ushirikiano. Sidhani kwamba ni tabia ambayo ina afya kwa nchi yetu.
Wala haina faida yoyote na haimsaidii mtu yoyote. Hii nchi ni yetu sote, kinachotakiwa tu sisi Watanzania tuungane, chama tawala sisi, lakini pia wenzetu wa upinzani tuungane, tuijenge nchi yetu. Ndicho ambacho mimi nachokiona.
Kuanzia hapo mpaka hapa, mpaka zoezi la kuchukua fomu lilivyoanza mpaka leo siku ya mwisho ya kuchukua fomu, kwa kweli hatujapata tatizo kubwa sana la changamoto, kwa sababu katika hatua ya mwanzo ya kuchukua fomu tumeenda kwa watendaji, tumechukua fomu katika yale maeneo ambayo tumepata wagombea, na kwa bahati nzuri tumezijaza, na katika kwenye maeneo tumeweza kuzirudisha. Hatujapata changamoto nyingine. Tunachosubiri sasa hivi ni zoezi la uteuzi. Lakini changamoto ya zaidi kwa zoezi hili kwa hatua hizi za mwanzo bado hatujapata changamoto. Kimsingi hatutaki vurugu kwenye jimbo letu, kwa sababu tunachohitaji kama tumeshasema siasa ni ushindani wa hoja, basi tunatakiwa tufanye siasa za ustaarabu, siasa zisizo na vitisho, siasa za kuhamasisha watu wawachague viongozi wako kama bora, wananchi ndio wataamua.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.